Amenipa uhai, why lie? Kuna mwingine mi nadai, ali die for my sake. What more can I take? Do you want a piece of the cake? Aha. First unafaa kumu accept, aha. Kisha unafaa kuconfess, aha. Kwamba yeye ndiye Bwana bana, Alfa na Omega, mega. Mambo yake huwa tu ni mega. Ha, ha, hawezi kunicheza. Ha, ha, hawezi kunitoka. Aha, ndio maana mi nacheka, niko na, niko na, niko na. Afiti manze. Leo nilikuwa nataka nikuchapie riba manze. Juu hii story, hii ngoma Niko na Sababu manze. Nilikuwa nataka nikushow manze vile event ziliwaga, vile ilikuwa manze John hii kila mahali msee akisikiza hiyo ngoma ama nikiperform mahali, mimi nai sana manze response ya wasee husema, manze hiyo doba yako ni genje. So kila kitu huwaga na story behind it. Na sasa wacha nikushow vile ilikuwa. Okay, tulienda tukairecord manze, na producer alikuwa Fisherman manze, msee mmoja mdeadly sana manze. Akakam, nikafanya vocals, akamix, track ikatoka. Sasa nilikuwa nataka tuende kwa siku ya kushoot vida. Manze hapo nilikuwa nataka tuende story ya kushoot vida. Sasa hiyo day ya kushoot video manze nakumbuka ilikuwa Kisunday. Sasa tukiendaga kushoot yako ka vida nakumbuka tukiwa kwa road, ndio tuende tuishoot. Nakumbukaga niliangaliaga kwa tushaenda sasa tunaenda ile destination tunaenda. Sasa in the process nika happen manze kuingia mfuko nikakosa, nikapata sina kifunguo. Sasa nilikuwa namwambia zile za manze sioni twende kejani. Ni manze nitafute kifunguo, manze sioni vifunguo za keja. Lakini manze usikii, Fisherman aliniambiaje? Aliniambia manze hizi distraction manze zikuangi fiti. Huyu ni devil anajaribu kuleta mabari. Sasa akaniambia manze hizi vitu hizi we hata hii story ya kifunguo sahau. We tufanye ile shughuli tulikuwa tunaenda kupiga manze. Hivyo ndio alinichapiaga. Na manze usikii nikasema sawa sawa. Kaa kifunguo imelost sawa sawa. Nikienda kejani saa zile ndafika, kaa ni kuvunja doa ndavunja, ndajua venye ndadu. Funny enough tulienda tukashoot vida fiti manze, nikasahau hadi hiyo riba. Kurudi kwa hao sasa, kurudi mtaa, kwenda kwa toile. Ile toile ya Njei. Kwenda nikapata manze kifunguo ilikuwa hapo. Sasa zile tulikuwa tushamaliza shughuli, tushashoot vida manze. Unaona, kwa hivyo ni ukweli manze, ile kitu alikuwa ananiambia manze. Kuna distraction tu zi hukam tu manze, kuna vitu zinaweza zi happen in the process manze, zinakuwaga ni kama limitation. Juu imagine kama hiyo day ningesema acha nirudi mtaani, tutaanza kutafuta sijui hiyo key, sijui nini nini nini. Manze hatungeidu hiyo doba vile ilikuwa ama vile ilikuwa ama vile ilitoka. So manze nice, tafuta hiyo ngoma manze, mtafute, kwa wale hawajaicheki, Orioks the Sheng Preacher, nilichange title ya YouTube page yangu, na utafute Niko na Sababu kama title ya ngoma utaiwai, na pia utakuwa blessed manze. Wazi jo manze, shukran.